Sabahul khair.
Sabahu nur, sabahu
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, basi ukikaribia katika studio zetu za Africa TV Swahili na tukiwa katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema leo siku ya Jumapili, kama ambavyo unafahamu muda na wakati ni huu huu. Basi mpenzi mtazamaji, leo tumekuandalia mada nzuri kabisa ambayo inaweza ikakujengea matumaini kabisa katika maisha yako kuanzia asubuhi ya leo na pale ambapo Allah atakufikisha katika umri wako. Lengo hasa ni kwa ajili ya kumtii yeye Allah, kupata faida hapa duniani na kesho akhera. Mada yetu leo mpenzi mtazamaji, tunazungumzia yale yaliyoharibu udugu na urafiki katika jamii fulani. Jamii gani hiyo na ni yapi hayo? Mpenzi mtazamaji, usiondoke nasi mpaka tukamilishe mazungumzo yetu. Pia nikiwakaribisha ambao watatuwakilishia hapa leo ni ndugu yangu Akida Maalim kutoka kule Kenya, Mombasa. Naam, karibu sana al-akhi Maalim, jisikie huru kabisa. Naam, pia tunaye ndugu yetu
Bakar.
Emmanuel wala Abubakar Emmanuel, kwa jina jengine kabisa ambalo analipenda mwenyewe ni Nakaza.
Abubakar.
Nakaza tena, hiyo maana yake kabisa utakaoipata ni wewe mwenyewe. Nakaza kitu gani? Labda akitoka hapa utamtafuta. Naam, tukiwa tayari, lakini ujue kabisa leo tutakuwa na mazungumzo kidogo kuhusiana na mada yetu dakika chache hivi, lakini pia tutakuwa na watu ambao watakuja kuwakilisha mada hii hii kwa mchezo kabisa. Lakini pia tutakuwa na shekhe wetu, ustazi wetu ambaye kama tulimuona wiki iliyopita atakuja kutuwakilishia mada hii hii vile vile pia kwa kutumia shairi. Basi moja kwa moja tuanze kabisa na wazungumzaji wetu bila kupoteza wakati. Naam, al-akhi Akida Maalim, kama ambavyo mada yetu tumeweza kuitambua kwamba tunaangalia yale ambayo au tunazungumzia yale yaliyoharibu yaliyoharibu udugu na urafiki katika jamii fulani. Kwa hiyo hebu kwanza tuambie kwa nini tumeamua kulichokoza hili au kulileta hili katika hadhara ya Kada Nasi sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd.
Naam.
Naam, shukrani kupata fursa hii kufika katika studio hizi za Africa TV Swahili. Naam, mada yetu ya leo kama alivyotangulia mtangulizi wa kipindi ni mada inayohusiana na udugu ama urafiki na hasa yale mambo yaliyopelekea kuvunja udugu ama urafiki.
Naam.
Naam, tunapozungumzia jambo la udugu ama urafiki, moja kwa moja tunakusudia kwamba hiya rabitati allati turithu shuuru alamiku bilatifati walmahabbati walihtiram. Tunazungumzia kwamba udugu ama urafiki ni yale mambo kwa ujumla ambayo kwamba yamebeba hisia za kindani, hisia ambazo zinapelekea kurithishana, ambazo zimebeba mapenzi, ambazo zimebeba ule ukarimu, kuhtiramiana, kuheshimiana.
Ndio. Naam. Ambapo ndo pale mwenzio atakapojisikia hisia fulani na wewe unazipata.
Ndio, naam. Naam, kwa mfano mimi labda nimempenda mtu, kwa hivyo hisia zangu nimezibeba na kumpa mtu, na yule naye amebeba hisia zake kuzielekeza kwangu, kwa hivyo tumependana, kwa hivyo tumerithishana zile hisia, ndio anapata hisia ya kimapenzi ambapo ndani yake kuna upole, kuna ule kuheshimiana, kuna ile kwamba mahaba.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio. Kwa kuona yale mapenzi yako naye tayari anapata hisia pia ya kukupenda. Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na unapopata kitu pia hivi cha kukuuma naye pia anapata hisia za maumivu.
Naam, ye pia anaumia, nilipopata furaha sote tuna furaha.
Ndio.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, kwamba waumini wote ni ndugu.
Naam. Ndio, ndio.
Fa aslihu baina akhawaikum, patakapotokea mzozo watu wanahitajika wasuluhishe, kwamba kila mtu ana ule ukarimu, upendo na beba mapenzi kwa mwenzake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Naam, al-akhi Nakaza, sijui una cha kuchangia hapo haraka haraka kidogo.
Kwanza mimi sina mchango mkubwa, sema kwamba ndugu yetu swali ulilouliza kwa sababu gani tumeamua kuzungumzia mada hii.
Tumeamua kuzungumza kulileta hili. Naam.
Bila ya kupoteza muda, ni kwamba jamii zimeharibika, watu wamefikia katika kipindi cha kutengana katika jamii, usinizike nisikuzike.
Kabisa.
Sasa ni lazima katika jamii zetu tuangalie vitu gani au mambo gani ambayo yameingia au yamepelekea kuharibu huu urafiki ambao au udugu ambao labda ulikuwa kabla Maana wengine walikuwa labda na urafiki kabla, lakini
Ndio, ndio. Ndio. Na kama al-akhi alivyozungumza, maana kitu kinaonekana kama ni nature, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho tumeumbwa nacho. Kwa hiyo mnapozaliwa tu watu mnakutana katika nyumba moja au katika mtaa mmoja, katika jamii moja, mnakuwa mnapendana mwanzo, lakini baadaye sasa zinaweza zikajatokea hizi tafaruku. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu nyingi.
zipo sababu nyingi, na yapo mapenzi ya kutengeneza.
Ndiyo, ndiyo.
Unaweza ukaamua mwenyewe ukayatengeneza kwamba nimpende fulani au kutokana na vitu fulani, kutokana kama tunafahamu Islam umetuhimiza kuunga urafiki, kuunga udugu.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza udugu, na kuna udugu wa kuzaliwa ambayo ni kama vile unakuta labda rafiki yako, kaka yako, nini au jamaa yako wa karibu, kuna mambo ambayo yaliyofanyika mpaka ikawa mko karibu, mko pamoja, ikawa wewe ndio yeye na yeye ndio yeye.
Naam. Naam, hebu tuingie sasa katika kuangalia vigezo labda ambavyo vinaweza tukafanya kwamba huyu sasa anafaa kuwa ni ndugu yangu au anafaa kuwa ni rafiki yangu.
Okay.
Naam.
Kuna vigezo ambavyo inabidi tuviangalie, hasa tukizungumzia katika jamii ya Kiislamu. Kwanza tuingie, nadhani hii ndio jamii ambayo tunaikusudia zaidi, hatukusudii jamii nyingine, kwamba jamii ya Kiislamu endapo tukizungumzia urafiki kama jamii ya Kiislamu au udugu, kuna vigezo ambavyo vinatakiwa tuviangalie.
Ndiyo. Naam. Naam. Au udugu. Naam.
Kwanza, huyo mtu unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Cha kwanza kabisa, uwe unayempenda ni kwa ajili ya Allah.
Cha kwanza, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, siwe kuna maslahi mengine ambayo yako pembeni.
Naam. Na kama kuna hadithi nasikia pia Mtume anasema kwamba usimpende yoyote ila yeye kwanza iwe ni wa kwanza Mtume.
Kama kuna
Kwa maana hiyo utakayempenda iwe mapenzi ya Mtume na Allah yashatangulia.
umpende mtume, kwa lazima umpende mtu kwa ajili ya Allah.
Ndiyo. Naam.
Usimpende mtu kwa sababu labda kuna malengo fulani ambayo unayokusudia kuyapata kupitia mtu yule, basi ikawa unampenda.
Ndiyo.
Na mapenzi kama haya sio mapenzi ya kweli, sio kupendana kuliko kuwa kwa kweli.
Ya kupenda kwa ajili ya kitu.
Utakuwa unapenda mtu kwa ajili ya kitu, kile kitu kiondoka, mapenzi yameisha na urafiki umeisha.
Khalas. Naam. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo ndio sharti la kwanza au kigezo cha kwanza ambacho tunaweza kusema kwamba ili nimfanye mtu awe rafiki yangu lazima tumfanye kwa ajili ya Allah.
Naam, kwa ajili ya Allah. Naam.
Pili, tunaweza kuweka, kuna vigezo vingine ambavyo inabidi tuvizingatie, kwamba yule unayempenda iwe vile vile umempenda kwa ajili ya yale mambo mazuri anayoyafanya, na vile vile yale mambo yawe yameambatana na imani.
Ndiyo. Naam.
Unampenda, unaweza kumpenda rafiki yako, ndio rafiki yako ni Muislamu, lakini umempenda labda kutokana na vitu ambavyo vya kawaida ambavyo sio kwa ajili ya swala, sio kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili labda ni mcha Mungu, sio kwa ajili ndio ni mwimbaji muziki, ni mrafi.
Sio kwa ajili ya Allah. Pengine tu mwimbaji miziki unampenda kwa ajili ya kwamba ni mwimbaji mziki bora, au ni mchezaji mpira mzuri unampenda kwa ajili kwamba yeye ni mtu maarufu katika mpira.
Sasa lazima
Au ni mwekta katika movie zozote zile unampenda kwa kuwa ni maarufu. Kwa hiyo si sababu kama hizi.
yale mapenzi yaelekeane au yaendane na ridha Subhanahu wa Ta'ala na yale mambo ya kumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya kufuata mambo mengine ambayo mathalan tukiangalia katika jamii zetu, kama ulivyoleta mfano kwamba mimi labda nampenda labda Messi, tunaangalia nampenda Messi kwa sababu gani?
Ndiyo. Na ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Je, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Never. Kwa hiyo lazima tuangalie kwa sababu gani nampenda fulani.
Naam, shukran. Turudi kwa al-akhi Akida, sijui na wewe unaweza kutuambia vigezo ambao al-akhi ametangulia vigezo viwili na vyote ameviunganisha vizuri kabisa, kwamba cha kwanza kabisa iwe ni kwa ajili ya ridha, na cha pili amesema kwamba umpende kwa matendo yake mazuri ambayo Allah anayaridhia. Kuna mengine ambayo unaweza ukatuongezea?
Naam, ama katika aliyozungumza ndugu yangu nadhani hakuna cha ziada isipokuwa kwamba kama alivyotangulia kwamba mapenzi kama alivyosema ni hisia.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kuna mifano iko mingi. Kwa mfano kama alivyotangulia ndugu yangu kwamba mtu unampenda Messi, na inafikia katika jamii yetu ya Kiislamu ambayo tumeizingatia zaidi, inapelekea mpaka mtu anajua labda mpaka mshahara labda anaopata mchezaji fulani, ama hata mke alioa, mwaka alioa, historia nzima, ili hali yeye mtu labda hata ile Suratul Fatiha, Suratul Hamd katika kuswali yeye haifahamu, unakuwa huu ni msiba.
Ndiyo. Historia tangu kuzaliwa. Na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Kwa hivyo inapelekea kupenda kitu ambacho kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipelekei faida yote.
Na ukiangalia pengine huyo anayempenda manake hata hamjui, hapati faida kamwe ya mapenzi yake.
Ndio. Hamjui. Huo ndio msiba. Huo ndio msiba zaidi.
Naam.
Huo ndio msiba mkubwa.
Yaani mathalan pengine kama anakuja anacheza mpira hapo, utakuwa upo katika jukwaa na kumuita Messi, mimi niko hapa.
Ndio. Ndio. Messi ndio
Hatima yake alafu akikuona anakupuuza kabisa.
inapelekea mpaka mtu afika wakati labda timu fulani imefungwa.
Naam. Ndio.
Maanake tunazungumzia labda mfano ili huyu mfano huu kwa sababu ndio mfano ambao umeshamiri katika jamii zetu.
Kenya.
Ndio, ndio.
Napeleka labda mpaka wakati saa 8 za usiku mtu yuko anaangalia mpira, wengine mashallah wameoa, wameacha familia zao majumbani, lakini kwa sababu ya mapenzi aliyojenga kwa mtu fulani inapelekea mtu anatazama mpira saa 8 za usiku mpaka ifika saa 10 kama mwaka 2014 kama sijakosea, ambao kombe la dunia lilichezwa mpaka saa 10 watu wanaangalia labda pia kesho itakuwaje, wana watu wanatabiri.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Yote ni kwa ajili ya mapenzi tu hayo.
Yote kwa ajili ya mapenzi
Mapenzi ambayo hata hayana faida yoyote katika jamii yake na katika
hayamo. Lakini ukiangalia bwana kama huu labda ana ndugu yake hawapatani, anashindwa kusuluhisha, hatafuti njia labda akae na ndugu yake wazungumze, ama inapelekea mpaka mtu anakosana mama yake ama baba yake, anashindwa kutafuta njia za kujenga mapenzi, anajenga mapenzi kwa mtu mwingine.
hatafuti. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama ndugu yangu alivyotangulia, lazima mapenzi yawe khalisatan lillah, yawe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Naam, nilimpa al-akhi kuongeza chochote hapo, lakini naye ameongeza zaidi katika yale uliyoyataja. Sijui kuna mengine hapo nimekunyima kidogo nafasi au
Kwa hivyo kama amependa mtu kwa ajili ya Allah na ametaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya mapenzi nadhani kwa kutokana na muda tungeenda katika pointi nyingine ili tuweze kukutana na nini.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Naam, basi nikirudi kwa al-akhi Akida, labda sasa pamoja na kwamba tumeangalia vile vigezo ambavyo vinafaa, na tukirudi katika jamii yetu kwamba tunafahamu kwamba mtu unampenda na yoyote ambaye atafanya mambo mazuri inasababisha kweli kumpenda, ibakie labda husda, maana kuna wengine utakuta yeye hata ufanye lipi kwake yeye basi anakuwa na ile roho ya husda. Sasa sijui hicho nimekizungumza, lakini nataka zaidi tuzungumze sasa hivi upande wako, tuanze katika kuangalia nini sasa kinachopelekea mpaka kuondoka haya mapenzi, wakati tukiangalia kwamba kama tulivyozungumza ni vitu nature, mapenzi yametengenezwa na Allah, na pale mtu unapomuona anafanya mema ndio unapopelekea kumpenda zaidi. Na tukirudi kwa Allah, tukikutana katika harakati zetu za kiibada, misikitini, katika sadaka, katika masikukuu, ndio tunapendana zaidi. Lakini kwa nini mpaka inatokea kugombana na kuhasimiana kama ambavyo mifano umetoa kwamba mtu utakuta ndugu yake hawajuani kabisa?
Naam, ama katika sababu ambazo vigezo sasa vinapelekea mpaka watu wakaekeana machuki ama watu wakagombana, sababu ni nyingi, lakini kulingana na muda tutataja tu chache.
Ndio. Mhm.
Miongoni mwa sababu tunaanza na hasad.
Ambayo nimeitaja.
Hasad ambao umetangulia. Kwa hivyo hasadi ni miongoni mwa sababu ambazo kubwa zinapelekea watu kuchukiana.
Naam. Mhm. Ndio, ndio. Mm.
Na tunapozungumzia neno hasad, labda tunakusudia nini?
Mhm.
Katika Kamusul Muhit wametafsiri hasadi kwamba maana ni nyingi, lakini tutatoa tu chache, kwamba tamani zawali al-ni'ma ghairihi,
Naam. Ndio. Naam.
kwamba ni ile hali kwamba mtu anatamani ile neema aliyojaliwa Mwenyezi Mungu imuondokee, na pia ipelekea kwamba mtu pia hasa kama sipate yeye iondoke.
Mhm. Mm. Hata kama asiipate yeye, lakini tu kule iondoke. Naam.
Na akaelezea pia maana nyingine kwamba nile pia mtu anang'ang'ana kwa kila hali kwamba kile alichonacho mtu kama ampokonye, ima kimwendee yeye ama kisimwendee yeye, ndio pale anachukia
Mhm. Mhm. Mm, mm. Na akiona sasa hakiondoki ndo pale anachukia sasa na kuwa mbali naye, ampendi.
na kuwa mbali naye, ndio
Manake kila anavyotaka zile neema zimuondoke, Allah bado amemthibitisha nazo.
bado
Kwa anabaki na chuki zake, anabaki na ugomvi wake.
kabisa.
Naam.
Na katika istilahi wanachuoni wakaelezea kwamba hasadi bado inayofungamana na maana kilugha, kwamba ni vile vile mtu anatamani neema na fadhila mbalimbali zilizopana na Allah zimuondokee.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm, mm, ndio, ndio.
Kwa hivyo hasadi ni miongoni mwa sababu kubwa zinapelekea watu kugombana.
Mhm. Zinazopelekea udugu kuharibika na urafiki.
Na ndio Mtume wa sallam anasema katika hadithi kama Muslim, katika riwaya ya Abi Huraira, Mtume anasema la tahasadu.
Naam. Mhm. Naam, kabisa.
Ameeleza mambo mengi, lakini tunashilia hapa kwa sababu ndio mada yetu kuu.
Mhm. Mm, mm.
Kwa hivyo msifanyane uhasidi, kwa sababu inaonekana uhasidi ni jambo ambalo baya.
Ndio.
Na katika riwaya nyingine Mtume anasema jiepusheni ama iogopeni hasadi, fa inal hasada taakulu hasanati kama taakulu nar alhatab, kwamba hasadi inakula matendo mema binadamu waliofanya.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Mm.
Iwe umeswali, umefunga, umeenda hija, lakini kama una hii tabia ya hasadi, ina maana basi matendo yako yanaliwa kama vile moto unakula kuni, kwa sababu mtu anapopika katika jamii zetu ya
Mhm. Mhm. Naam. Ni kuku, na yote ni kwa sababu inapelekea wewe kwamba uvunje udugu na urafiki kwa wenzio, kwa kuwa tu wameneemeshwa kitu fulani na wewe unataka kiwaondokee.
uvunje urafiki, basi mtu labda amejaliwa ana gari, ndio
Na shukrani, nirudi kwa al-akhi hapa naye kidogo apate kuchangia katika mambo ambayo yanasababisha kuondoka kwa urafiki na kwa udugu.
Katika mimi nitatoka kidogo kwa sababu mwenzangu ashagusia upande huo.
Naam.
Kuna kuwasikiliza watu wanaoleta maneno ambao tunaita labda na mamina, watu wanaoleta umbea.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Hii vile vile ni sababu wanaotengeneza umbea, wanaozusha maneno mtaani.
Watu wanaotengeneza, wanaozusha maneno, vituko fulani.
Hii vile vile ni sababu ya kuweza kusababisha jamii zetu kuharibika, kuingia chuki.
Naam. Ndiyo kabisa.
Na hii linapelekea mpaka kusababisha athari nyingi katika jamii, ikiwemo kupatikana watoto wa mitaani, kwa sababu leo umempelekea, umehamisha maneno kutoka kwa huyu ukapeleka kwa huyu.
Ndiyo.
Huyu uliomhamishia maneno labda ni mke wa mtu, umempelekea maneno ya kumhusu mumewe, unakuta anachukia, anaomba talaka kwa mumewe, mimi niache.
Ndiyo. Naam.
Unakuta mume naye akijaribu kwenda huko huko huko, anaambia bwana mkeo yuko kwa, maneno yale yanayoletwa na wale watu wanaoambea, watu wanaoleta fitina katika jamii. Hii vile vile ni vitu vinavyoharibu udugu na athari yake, ingawa mambo ambayo kama muda utakuwa unaruhusu tutazungumzia, inasababisha mpaka kupatikana watoto wa mitaani.
Ndiyo.
Manake huyu mtoto ataachwa, huyu mke ataachwa kutokana na maneno aliyoleta.
Ndiyo.
Akiachwa, aglabu familia zetu nyingi unakuta wazazi wa kiume hawalei watoto wao. Watoto wanaenda na mama.
Naam.
Mama saa nyingine anashindwa kuwapa matumizi watoto wake.
Naam.
Mwishoni watoto wanaingia mtaani.
Kwa hiyo kikubwa kwamba watu kusikiliza yale maneno ambayo yanaletwa letwa au wanasikia.
Kuto kusikiliza yale maneno yanayoletwa na watu ambao
Na hii unazungumzia tu katika familia, lakini tukiangalia hasa katika harakati zetu za kidawa, za kidini, leo tunaangalia wanadawa wote ni kwamba wamejigawa. Huyu na walimu wake, huyu na wanafunzi wake, huyu na jumuiya yake, ni alafu jumuiya hii inachukua maneno inatunga. Yani kwa kuwa ni binadamu hatuwezi kukamilika, basi mtu anachukua kile kikosa kidogo ambacho amekiona ndo anakitengezea bonge la bomu huko kwamba hawa watu hawafai kabisa.
yeah. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ambayo imekaa katika jamii, ile kuwasikiliza watu wanaohamisha maneno.
Naam. Ndio. Ndio.
Na wakati Mtume ashatupa tiba kwamba endapo mtu akuletea yale maneno, mathalan mtu amekuhamisha maneno yangu, bwana fulani amesema hivi, yathibitishe.
Kabisa.
Je, yale maneno ni ya kweli? Kama sio ya kweli, na vile vile mtafutie rafiki yako. Kuna watu wa nani, salafi mmoja aliyopita, sahaba anasema kwamba endapo ikitokea jambo lolote katika mwenzako, mathalan unaletewa taarifa yoyote, habari yoyote, itafutie udhur, itafutie 70 udhuran, udhuru takriban 70.
Naam. Ndio. Naam.
Fulani ninayemjua mimi, hasa ninayemjua mimi hawezi kufanya hivi, hasa ninayemjua mimi, na hata kama amefanya labda alikusudia hiki, na hata mpaka zifike 70 udhuran, unaweza ukashangaa tayari mwenzako ushakuwa na yeye na nia nzuri, usamshafisha.
Hawezi. Na hata kama amefanya hakukusudi. Naam. Naam. Ushamsafisha kabisa.
Na ikishindikana muulize, nimeletewa taarifa kuna hili kuna hili, je, mwenzangu ni sahihi?
Naam, hebu sasa
Na ulikuwa umekusudia hili au ulikusudia kitu kingine? Kwa hiyo ni
tuingie katika kuangalia athari sasa, sababu unaona kidogo ulikuwa unaanza kuzizungumza. Mambo gani ambayo yanaweza kutokea au yametokea yapi katika jamii baada ya kwamba umekosekana udugu na urafiki?
mambo yaliyotokea. Kwanza unaweza kushangaa saa nyingine kupungua ucha Mungu.
Subhanallah.
Mathalan wewe ulikuwa ni rafiki yangu, ingawa sio vizuri, lakini wewe ulikuwa ni rafiki yangu.
Naam. Naam. Naam.
Tulikuwa tunatoka wote msikitini, mathalan tunaenda msikitini wote pamoja, tunamshana swala asubuhi.
Naam.
Leo mimi na wewe urafiki ushakata. Ina maana mimi tena siwezi kuja kukuamsha asubuhi na wala wewe huwezi kuja kuniamsha asubuhi.
Naam.
Ilikuwa labda tunatoka wote tuende kufanya kazi ya kujitolea sehemu fulani.
Kwa hiyo ibada uliokuwa unaifanya, thawabu ulizokuwa unazipata, kwa hiyo unaziacha.
Kwa hiyo ile ibada unakuta zile thawabu ninapata tayari ishapungua, maana yake labda mimi yale mapenzi yalikuwa ile company ambayo ulikuwa unanipa labda kufanya mambo ya uchamungu imepungua. Kwa tayari uchamungu katika jamii unapungua.
Naam.
Hilo la kwanza. Jambo lingine ambalo vile vile linadhorota katika jamii, maendeleo, tukizungumzia kama maendeleo kijamii kwa ujumla.
Ndio. Naam.
Mathalan, mimi na wewe tulikuwa ni mabesti kama kabla ya hapo, marafiki, undugu ulikuwa uko vizuri.
Ndio, ndio.
Mimi labda nakupa labda milioni 2 au wewe nachukua kwa milioni 2 naingiza katika biashara. Leo ametokea mtu ametuchanganya. Maana mimi siwezi kusikiliza.
Naam.
Tayari unakuta kwamba ule urafiki, zile biashara zinakuwa uhusiano hamna, tayari unakuta maendeleo katika jamii yanapungua.
Hakuna. Naam, naam, naam. Na siku zote manake lazima watu tufahamu kwamba mtu huwezi kujitengezea mwenyewe peke yako, hata katika kitu chochote ambacho unaona umekamilika, lakini huwezi kuishi peke yako.
Huwezi kuishi peke yako, huwezi kuishi peke yako. Huwezi kuishi peke yako. Kwa unakuta ni athari nyingi nyingi,
Kwa hiyo lazima upate wenzio ambao mtashirikiana mawazo, kuunganishana katika hali tofauti, ndio pale jamii inaweza ikenda.
ni athari nyingi sana katika jamii.
Na nafikiri muda wetu pia tayari tunaambiwa hapa kwamba dakika zetu zimetimia. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Najua kwamba mnaumia, maana kuna vingi ambavyo mnataka kuviwakilisha katika jamii, lakini mtupe udhur na sisi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu sana katika kipindi cha asubuhi njema, Swabahul Khayri, ndio kipindi ambacho kipo hewani. Kama ndugu yangu Suleimani alikuwa hewani hapa na ndugu jamaa na marafiki wakiwa wanazungumzia mada inaenda kwa mambo gani yanapelekea kuharibu udugu wa watu fulani hivi. Nadhani umeweza kuwasikiliza vyema kabisa, na hivi sasa tupo katika kipengele kingine, kipengele ambapo tutashuhudia watu wakiwa wanafanya igizo ambalo linaonesha kwa namna gani udugu unavyokatika. Mada iliyokuwa inazungumziwa hapa ndio mada ambayo tutakuja kushuhudia igizo hilo likiwa linaendelea ndani ya studio za Africa TV Swahili. Mtazamaji, nakwambia hivi, asubuhi yako nataka iwe njema, shuhudia vitu hivi hapa. Moja kwa moja tuwakaribisha hawa jamaa waje kutupa vitu. Karibuni mashi.
Asubuhi imefika bwana. Lakini bado sina kitu bwana. Acha nikae hapa niombe Mungu pengine nitapata chochote bwana. Sheikh Saidi.
Naam. Wa alaikum salam.
Salamu alaykum bwana.
Shehe, vipi hali?
Salamu bwana.
Kwema kabisa.
Salamu bwana.
Upo? Sasa unasubiri nini hapa?
Nipo bwana. Sheikh bwana, nina shida bwana.
Una shida gani?
Hivi ninavyokuambia,
Naam. Tuambie, sio Waislamu wenzako, tuambie shida nini?
subiri sasa.
Naam.
Sina kitu mfukoni.
Hauna kitu.
Hivi ninavyokuambia, kama unavyoelewa familia yangu kule iliko. Na ile kazi yangu kule nimefukuzwa kaka.
Da.
Unajua fitina za Waislamu na hasadi, hasadi, hasidi hana sababu kaka.
Pole sana, pole sana shehe, pole sana. Pole sana, muombe sana Mwenyezi Mungu.
Kama chochote unacho nisaidie.
Da. Inshallah basi itakusaidia hii bwana, dola 10 itakusaidia inshallah. Sawa, kale na watoto nyumbani, familia vizuri inshallah. Haya, wapi mshikila?
Shukrani, shukrani bwana.
Naam, tupo pamoja, tupo pamoja.
Pamoja bwana.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Ah, Sheikh Salum, asalamu alaykum. Upo? Sheikh, za siku nyingi.
Salama.
Eh?
Safi, sijui wewe.
Maisha yasemaje?
Ndugu yangu maisha ndio hivyo yananipiga sana ndugu yangu.
Upo? Siku nyingi sana unajua. Eh?
Kweli ndugu yangu, sio tena nilipokwisha hivi.
Yaani tokea tumetoka Sudani mwaka 4 sasa hivi. Upo wapi Sheikh?
Nafahamu ndugu yangu. Nipo tu mtaani, kazi zinasumbua, kazi zinasumbua.
Shida nini? Umesoma lakini Sheikh vipi?
Nimesoma lakini kazi zinasumbua mtaani. Unaona tena nilivyoisha.
Da, hebu kwanza njoo ofisini mara moja tuongee. Njoo ofisini kwangu kidogo.
Ndugu yangu na ofisi sasa hivi.
Njoo, njoo, njoo ofisini njoo. Njoo karibu, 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 karibu. Karibu Sheikh.
Asante sana ndugu yangu.
Tatizo nini?
Asante sana.
Hebu niambie bwana, upo wapi sasa hivi?
Nipo yani kila nikitafuta kazi nafukuzwa, kila nikitafuta kazi nafukuzwa. Si unajua tena.
Kwa nini unafukuzwa kwenye kazi Sheikh?
Ndugu yangu Waislamu si yani tunaonekanika ndio hivyo.
Basi usihofu, kazi utapata, sawa. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema yaduunihi fastajibu lakum.
Kweli ndugu yangu. Naam.
Yaani utakapomuomba Mwenyezi Mungu hakika atakujibu vile vile. Sawa. Kwa hiyo upo sasa hivi?
Nipo ndugu yangu.
Basi Sheikh, mimi bwana nipo kwenye ofisi hapa, sawa. Huu ni mwaka wa pili sasa hivi nipo katika hiyo ofisi.
Mwaka wa pili.
Na kulikuwa na mzee Abubakari yule wa pale Kariakoo, sasa amefariki na mimi nilifanya kazi pale kwa muda wa mwaka mmoja.
Namkumbuka yule, Mungu amrehemu.
Mzee ameniamini, kwa hiyo amenikabidhi ofisi ili niendeshe familia yake, sawa, na wake zake wawili wale na ndugu zake vile vile. Kwa niko pale kwenye ofisi sasa hivi ndo tunafanya biashara ile pale. Lakini ndugu yangu mimi nakuahidi, sawa, mimi nipo, sawa, nitakukabidhi kazi inshallah. Kwa vile umesoma, sawa, itabidi basi baadaye huje hapa, kuna fedha nitaziandaa, sawa, ili tufungue biashara, sawa, ili na wewe upate riziki, sawa, sababu unajua familia sasa hivi ina matatizo mengi mengi, sawa.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru. Sawa ndugu yangu.
Sisi sote ni wanadamu na sote Waislamu, na mimi nipo kwa ajili ya kuhudumia Waislamu, sawa.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru ndugu yangu.
She, inshallah utafanikiwa tu, muombe sana Mwenyezi Mungu.
Nashukuru ndugu yangu. Maana naomba kila siku nahangaika sana yani.
Allahu yarzuku man yashaa bighairi hisabu. Na basi usihofu, sisi sote tupo pamoja she, sawa.
Yani hapa ni sawa sawa na mbuzi kafia kwa muuza supu.
Karibu sana katika ofisi yetu hii, ofisi inakusaidia kila kitu inshallah.
Shukrani ndugu yangu. Sawa, kwa pesa unazo zote ziko hapa.
Kwa hiyo she, mimi nina pesa kila kitu hapa, sawa. Ukija hapa pamoja tutaongea kesho baadaye, kwa sababu sasa hivi na mambo mengi mengi kidogo, sawa she.
Sawa sawa, sawa ndugu yangu.
Hamna tatizo ndugu yangu.
Shukrani.
Okay.
Habibi.
Akhi.
Saidi sana mkimu.
Naam, naam. Basi baadaye kidogo tutaonana baadaye.
Sawa ndugu yangu, ngoja twende hivi kwanza.
Naam, naam, inshallah.
Kwa kesho nipitie.
Naam, kesho pitia hapa kesho.
Sawa sawa.
Okay.
Yangu. Kweli ile zali na mtaani. Yaani mimi nimekaa kote lakini sijapata, lakini yeye kaja kalisi mali zote na pesa anazo zile. Tafanya mpango tu mmoja.
Eh bwana. Sheikh Salumu siku nyingi sana wallahi.
Allah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, ashhadu an la subhanallah, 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 subhana ilahi, nijalie chochote. Sheikh Salum, saidie kaka, saidie kaka.
Asalamu alaykum. Wewe vipi?
Alaikum salam.
Imekuwaje?
Nisaidie bwana.
Imekuwaje ndugu yangu?
Sheikh, nina shida, usione nimekaa hapa napenda, sipendi kaka, na shida.
Kwani hii ndo kazi tangia asubuhi uko hapa tu.
Nifanyeje na sina pa kwenda? Tunajua nchi yetu hii
Vipi koti baridi unaumwa?
Sijui hata nafanyaje rafiki yangu. Naona niko tu.
Sawa ndugu yangu, hebu ongea haraka make tunajua tena.
Chochote chochote tu, mimi sitaki mimi kingine, nataka chochote tu nisaidie, nilicho nacho mfukoni nigaie.
Sasa ndugu yangu, wewe utaomba mpaka lini yani? Uko hapo utaomba mpaka lini?
Mpaka Allah ataponijalia kunigia.
Eh? Wewe si umesoma kama mimi, wote tumehangaika tumesoma vizuri.
Isionekane.
Tumesoma wengi kaka, lakini ofisini tunaingia kwa rangi kaka.
Nitaondoka.
Sasa ndugu yangu, sija nikwambie kitu kimoja.
Leo nataka aje kama namkuta ofisini.
Unajua hapa mjini. Sawa, afu kama hapa mjini inabidi ujiongeze.
Namkuta mimi.
Mimi nikikupa pesa leo utaendelea kukaa hapa hapa. Sasa mimi nataka nikupe dili wewe. Ukilifanikiwa yani tumetoka mazima.
Naam.
Ushanielewa kwanza?
Naam, nimekuelewa.
Ushanielewa? Na rafiki yangu.
Kuosha maktaba.
Sawa, yeye amefanikiwa vizuri tu ila ana pesa fresh yani katika simu yake na zile pesa zile sawa zipo yani. Sasa mimi nataka tufanye hilo dili.
Naam.
Sawa? Sehemu fulani uende ukachukue hizo pesa.
Ni kwangu.
Shi sikuiba huko.
Wewe unazeka. Sasa utakaa hapa mpaka lini sasa?
She wana kumkera Mungu, subiri, lakini subiri kwanza.
Mimi nakupa mchongo unaanza kuniambia hizo habari.
Tufanye mambo lakini tumuogope na Mungu. Mungu ametuumba kaka.
Ndugu yangu nazeka, mimi nakwambia sasa ni Masudi. Kwa hiyo utaendelea kukaa hapa.
Sitaki lakini zungumza vizuri tuelewane.
Sasa
Zungumza vizuri, zungumza vizuri. Kwa nini nitafanya? Nitafanya chochote.
fanya hivyo, sio utafanya vyote, fanya hivyo.
Familia ina kitu nitafanya. Basi nitafanya.
Poa.
Nitafanya basi.
Nenda gorofa fulani, chumba namba fulani, draw ya chini sio ya juu. Sawa? Draw ya chini sio ya juu.
Ya chini ni yani ya chini.
Umeona? Ya chini sio ya juu, ile ya juu achana nayo. Wewe fika pale fungua.
Sasa nikishikwa kaka.
Wewe masuala ya kushikwa vipi Almasudi? Fanya mpango, sawa?
Basi sawa sasa.
Tutakutana baadaye.
Tutaonana.
Sawa. Sawa sawa.
Wewe kijana.
Subhanallah.
Vipi?
Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Leo umeingia ofisini kwangu vipi?
Ofisini kwako?
Tatizo nini? Ulikuwa unafanya nini hapa?
Nimetumwa mimi, nimetumwa
Kwa nini nani anakutuma?
na mwenye ofisi.
Mimi ndio mwenye ofisi yangu. Unataka kunibia?
Siibi kaka.
Jana nimekusaidia pale, leo unataka kunibia?
Sasa mimi nikakuibia wewe kakangu, nimetumwa mimi nije kuna mzigo.
Tatizo nini? Hebu sogea vizuri kwa njoo niambie vizuri. Tatizo kitu gani? Shida iko wapi? Nani akutuma uibe kwenye ofisi yangu?
Kaka kitako.
Hebu niambie kwanza, niambie vizuri. Alikwambia uje kwenye ofisi yangu unajua kulikuwa na fedha nyingi hapa ndani.
Kaka subiri nikuelezee vizuri.
Na yeye tatizo nini?
Mimi kama kaida yangu nakaa pale.
Ehe.
Umenifahamu eh? Katika kukaa pale pia kaka Salumu yule ambaye mlisoma pamoja yule.
Nani? Salumu.
Yule anambia ofisini kwake hapa nijichukue kuna pesa nikampelekee kwake.
Huyu ndugu yangu mimi leo anataka kunibia hapa ofisini.
Huyu ambaye ametoka Sudani huyu juzi hapa.
Ameshikwa na tamaa gani shehe wangu yule?
Mimi naambia mimi sielewi, kama sijui kitu. Mimi nimeagizwa nichukue hiyo pesa tu.
Sasa ama kuwa mkweli kwanza. Wewe ni mkweli sana.
Haki ya Mungu na mtume na hapa mimi.
Basi
Najua maskini wa Mungu, mimi siwezi fanya ujinga au nifanye hivi, nifanyeje rafiki yangu?
Salumu hawezi kunifanyia hivi lakini. Kwa amekutuma Salumu?
Lakini nisamehe bwana.
Mimi nitakusamehe inshallah. Lakini sawa, kesho au baadaye nitampigia simu Salumu aje hapa ofisini. Alafu na wewe nitakupigia simu uje hapa ofisini ili unihakikishie kweli Salumu ana tabia hiyo. Kwa sababu nimesoma naye Sudani, sawa, na ni muda mwingi tumekaa na tumeishi vizuri. Hakuna tabia, hakuna tamaa hiyo. Leo kuna tamaa hiyo, nitakupigia simu baadaye ufike hapa ofisini.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Usiniangushe.
Mimi siangushi, siangushi.
Sawa? Naam, mimi napenda kuwasaidia Waislamu wote kwa hali na mali.
Nakuelewa mimi, nakujua Sheikh Saidi, nakujua sana.
Sawa? Inshallah. Basi baadaye nitakupigia simu uje ofisini.
Basi asante bwana, asante, asante.
La.
Asante bwana.
Sawa, naam.
Asante.
Baadaye nitakutafuta.
Asante bwana, asante bwana.
Sheikh Salumu ndo kanifanya hivi mimi. Tuandae biashara kubwa afanye, wote tuishi vizuri. Alafu Muislamu mwenzangu anifanya mambo kama haya. Kwa nini?
Leo ndio siku ya kupata mchongo.
Ngoja nimpigie simu kwanza afike kwanza. Salumu, naomba uje kidogo tafadhali.
Sawa. Sawa sawa. Odi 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 odi.
Ingia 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 ingia. Karibu karibu sana.
Odi odi. Mlango uko wazi kabisa.
Karibu karibu karibu.
Asante ndugu yangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Kwema lakini.
Upo shehe?
Salama.
Vipi hali?
Safi.
Za siku nyingi. Tokea jana.
Salama tu. Mimi nafurahi tu.
Familia nasemaje?
Familia nashukuru Mungu yani sasa hivi mambo
Naam. Basi Sheikh Salumu, naomba pumzika kidogo hapa pembeni kwa sababu kuna matatizo hapa yametokea hapa muda si mrefu.
matatizo.
Naam.
Matatizo yapi tena ndugu yangu?
Kusema kweli Sasa hivi dunia ilipofikia si pazuri. Sawa.
Nimefanyaje sasa dunia ilipofikia?
Hebu subiri kidogo nipigie Shehe Ali kidogo afu tuweze kuongea vizuri.
Nimegeuka. Sijaniweka wazi, unaniacha nini?
Asalamu alaykum. Upo shehe? Naomba ufike ofisini kwangu muda huu. Tafadhali nakuomba mara moja. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi hali?
Vipi salama?
Upo shehe?
Salama.
Karibu bwana.
Vipi?
Shehe hali naomba ulipofika mapema, sawa, muda huu ndo wakati wake. Sawa.
Rafiki yako.
Na huyu rafiki yangu shehe, huyu rafiki yangu ni kama ndugu yangu, sawa?
Wewe unanijua mimi.
Huyu ni kama ndugu yangu. Lakini naomba niulize kitu kimoja. Jana nilikaa na wewe vizuri, sawa, tumeongea vizuri, lakini leo wewe umekuja kuniibia humu, sawa, pesa zangu.
Kaka
Alafu umesema amekutuma huyu ndugu yangu Salumu. Salumu umefikia mimi
Wewe mimi nimekutuma,
kaka
kupata katika tamaa hii Salumu.
nimekutuma.
ameniagiza kabisa mimi bwana.
Naombeni stop TV hayati, stop, tulieni.
Wewe mimi nimekutuma. Mimi sijamtuma, wananisingizia tu.
Naombeni tulieni.
Mimi nimepata kazi hapa na kunifanyia figisu.
Naomba uniambie vizuri. Sawa, tatizo iko wapi? Salumu ndugu yangu mimi ukunifanya hivi?
Mimi sijamtuma. Wewe mimi nimekutuma, mimi nimekutuma.
Sipendi fujo, sipendi fujo, sipendi fujo.
Mimi nimekutuma, nimekutuma.
Mimi bwana.
Wewe unataka kunifanyia mimi fujo mimi?
Sipendi fujo, sipendi fujo.
Unataka kunifanyia mimi fujo?
Sipendi fujo Salumu. Mbona unakuwa hivyo?
Nataka kuniharibia huyu. Wewe mimi nimepata kazi, unajua hawa.
Mbona siku hizi umebadilika Salumu? Tatizo liko mbona unampiga mwenzako hivi? Shari, naomba niambie ukweli. Huyu amekutuma? Hakutuma wewe?
Kwa ameniagiza kweli.
Sheikh Salumu, umekosa uaminifu na mimi. Ilibidi nikupatie fedha hizi, ufungue miradi, tuwe maisha yako ya mazuri, lakini umeshindwa kuamini na mimi nimeshindwa kukuamini Salumu. Mbona unakosa wanadamu? Sheikh, kwanza leo mimi na wewe leo undugu mimi na wewe basi. Hizo tamaa ambazo wewe unataka kwenye ofisi yangu, mimi nimekabidhiwa ofisi huu mwaka wa 3 sasa hivi nafanya kazi na yule mtu. Lakini wewe nataka nikufanyie biashara leo tu, Salumu umeweza kuniibia. Kwa hili siwezi kukuamini tena. Naomba uende katika ofisi yangu. Naomba utoke.
Mimi najua tu huyu mchawi tu ndo amefanya mipango tu.
Naomba utoke, naomba utoke katika ofisi yangu. Toka, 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 toka.
Huyu mchawi tu amenikatalia mimi sifanye mambo yangu, ila ina noma poa.
Sheikh Ali, uaminifu wako nimeupenda sana.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Wewe ni kijana mzuri kabisa.
Alhamdulillah.
Naomba kesho uje niweze kufungulia biashara, sawa? Mimi napenda Waislamu waaminifu kama nyinyi.
Na
Napenda kesho, naomba uje nitakukabidhi ofisi hapa, kuna kazi inabidi unafanya.
ofisini.
Naomba wewe nawe utakuwa mwajiriwa katika ofisi.
Yaani ofisini.
Naam. Kwa hiyo inshallah furahia, sawa? Kwa sababu maisha yale ya kuomba kila siku.
Sheikh Saidi sipata kuona mtu kama wewe bwana.
Nitakusaidia leo, sawa? Nitakupa pesa, lakini kesho utaomba tena, lakini nikabidhi leo biashara au kazi, najua utaomba tena, familia itaendelea vizuri.
Hakika mimi nimeamini maneno ya Mwenyezi Mungu bwana.
Naam, wala usihofu.
Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye.
Naam, usihofu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah kazi itapata leo.
Inshallah.
Naam, naam. Okay, kesho tuje ofisini tutaona vizuri.
Alhamdulillah.
Naam, naam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, nadhani umeshuhudia vyema kabisa igizo hilo linatuonyesha ni kwa namna gani udugu unaweza ukaribika kutokana na yale ambayo wewe na tamaa zako, na pengine unaona mwenzako kafanikiwa kimaisha ukawa na tamaa zaidi, udugu ndo unavyoharibika. Yaani igizo hilo limeendana na mada ambayo ilikuwa inajadiliwa hapa katika studio za Africa TV Swahili, mambo yanayopelekea udugu wa watu fulani kuharibika. Lakini nadhani umeshuhudia vyema kabisa kwamba kuna udugu umevunjika hapa. Kwa sababu gani? Ameingiwa na tamaa za hela, akafanya michongo na mwenzake, hela ziibiwe, lakini mwishoni kagundulika. Yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko haya tutarejea na mambo mengine zaidi panapo majaliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu kwa mara nyingine katika kipengele miongoni mwa vipengele ambavyo leo tumejumuika napo katika kipindi cha Swabahul Khair, kipindi cha asubuhi njema.
Sasa tunatakiwa kuanza saa 3 na
Kumbuka kabisa mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kama umekuwa ni mfuatiliaji mwema kabisa kuanzia mwanzo wa ratiba hii ilivyoanza, imeanza kujadiliwa mada inayohusiana na al-ukhuwa, ni mambo gani ambayo yanapelekea undugu kuporomoka, al-qat'atu ar-rahm, mambo gani ambayo yanapelekea udugu kuporomoka. Baada ya kuzungumziwa mada hiyo vyema kabisa wakaijadili, hivi sasa imekuja igizo ambalo umeliona muda sio mfupi likaelezea ni kwa namna gani na mambo gani ambayo yanapelekea udugu kuharibika. Na hivi sasa tupate kitu ambacho kipo katika mlolongo wa anashidi, alikadhalika kipo katika mlolongo wa utenzi ambacho pia kitakuwa kinatuhasa ni kwa namna gani tudumishe udugu. Maalim, salamu alaykum.
Salama.
Nipe hali.
Alhamdulillah.
Kwema.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikotoka?
Uko salama bwana?
Tangia za wiki majuzi.
Kwa kweli amani kabisa.
Alhamdulillah, kwema.
Naam, naam, naam.
Alhamdulillah. Wiki iliyopita mashallah tulifarijika na utenzi wako. Sasa sijui leo kuna makubwa zaidi nadhani. Karibu.
Naam, si makubwa kihivyo, lakini nimeandaa ili mradi watazamaji wanisikilize kile ambacho nimekiandaa, na hususan katika hii mada ambayo imekadimishwa hapo awali.
Naam. Mashaallah. Oh, mashaallah.
Naam.
Kwa hiyo na leo tutakuwa na utenzi mashallah.
Naam.
Jina vile nani maalim?
Said Muhammad Lipambwa.
Said Muhammad Lipamba.
Naam.
Mashaallah. Naam. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate utenzi huo kisha baadaye tukae sawa mimi na wewe. Karibu maalim.
Alhamdulillah.
Oh, watu wa zana.
Alhamdulillah. Lazima kuwa makini, jambo kulifikiria vizuri, uketi uwaze kumetulia, utakijua kini upate kinofatia, wewe mja kukijua, yataka kutafakari. Waweza kuwa huoni ingawa waangalia, ziko wazi za komboni na jicho umekodoa. Jiulize nafsini, usende unapamia njia njema kujua, yataka kutafakari. Tutakuona khaini kuacha ya sawa njia, yale mema huyaoni, dalili unafumbia, ukijikuta shimoni uanze kutulilia ya kheri ili kujua, yataka kutafakari. Udugu unayo thamani upate kwa rupia, ni kutenda yenye shani alofurahi jalia, wamepita duniani haya walokiyajua, matendo kuyatambua, yataka kutafakari. Kumjua hayawani na mtu alotimia, hakuhitaji miwani, bali bongo kutumia, na aya za kitabuni Hili zimetuambia na ili kuzitambua, yataka kutafakari, yataka kutafakari, kumkiri Rahmani, mmiliki wa dunia, mtengeneza kila fani, ulama na hakumia, inahitaji yakini na nuru kuangazia, njia tutaipotea. Yataka kutafakari, yataka kutafakari, kuunga udukuni saini, hapa kituo na tia, ni ibada kwenye dini, kutafakari kadhia, ajabu ya waumini, hili kutozingatia tafsiri ya uwazi, yataka kutafakari, yataka kutafakari. Naam.
Alhamdulillah. Shukran sana.
Naam, inshallah.
Imeisha, hakuna ziada.
Imeisha bwana.
Imeisha. Allahu Akbar. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, nadhani ujumbe utakuwa umeupata. Yataka kutafakari, udugu kuhudumisha na mambo mengine chungu mzima yameendelea hapa. Kwa hiyo karatasi ni hii hapa. Kama na wewe mtazamaji wangu una fani hiyo, basi unaweza ukatuma video yako kupitia nambari ambazo zinapita za WhatsApp hapo, kisha baadaye wiki ijayo litakuja kusomwa shairi yako alikadhalika, au wewe mwenyewe unaweza ukalituma kupitia, ukajirekodi ukalituma kupitia nambari ya WhatsApp Africa TV Swahili. Jumapili ijayo katika kipindi cha Asubuhi Njema shairi lako litasomwa vyema kabisa. Ndugu yangu Sulemani ananiambia eti nijaribu. Ni hivi. Kaka, Allah kulipe kila la kheri.
Inshallah.
Mashaallah, ujumbe umefika, wallahi alhamdu. Umeenda kabisa, umetuasa kwamba yataka kutafakari udugu tusiukate. Kwa hiyo insha Allah tutaufanyia kazi.
Naam. Inshallah, inshallah.
Amin. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, yote kwa yote, nadhani hivi sasa tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko haya mafupi, tutarejea sisi wote hapa ili tuje kuangalia yale yote ambayo yamejiri katika ratiba nzima ya leo. Nakumbuka kabisa kipengele ambacho tumetoka kukimaliza hapa ni kipengele cha utenzi, utenzi ambao umetuasa kudumisha udugu. Na mimi baadaye kidogo nitakuja kujaribu kuleta utenzi wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabahul khair, mpenzi mtazamaji, tukiwa na furaha kabisa kwa sababu ya kuona mada yetu ilivyozungumzwa na wageni wetu wa mwanzo, lakini pia Al-Akhi Ibrahimu aliwakilisha hapa vijana wake kabisa ambao waliwakilisha mada ile ile kwa mafuhumu ya mchezo kabisa. Al-Akhi Ibrahimu, vipi ulituwekea vitu vizuri hapa wakati ule, harakati zilikuwa zinaendaje zaidi?
Alhamdulillah.
Naona uliandaa vitu kabisa na ndo wapo hapa.
Naam. Mi nadhani wenye shughuli ni hawa. Kwa kuwa ni wenye shughuli ni hawa, watatujibu zaidi.
Naam. Lakini uliwapata wapi al-akhi hawa na mada kabisa wakaendana nayo kabisa?
Wallahi alhamdu, ni miongoni mwa mashababi ambao tunatarajia umma uje kufunzwa zaidi mbeleni inshallah. Kwa hiyo nadhani walielewa hili swala la kuvunja udugu, nadhani wakalifanyia kazi, wakaona ngoja tulete ligizo ambalo linatuonyeshea watu kwa namna gani undugu unakatika na undugu unadumishwa kupitia kama tulivyoweza kushuhudia na watazamaji wameshuhudia.
Ndio. Naam. Ndio. Na mpenzi mtazamaji, basi vile ambavyo umeshuhudia, kwa hiyo tumwachie al-akhi ambaye yeye alikuwa kama ni
Sio alikuwa huyu bosi. Afu tumuombe hela bwana, naomba hela.
Atatuachia hapa kwa sababu akiombwa anatoa. Naam.
Anatoa. Sawa.
Kwa hiyo atatueleza kabisa nini makusudio zaidi ya mchezo, ingawa ulishapata picha.
Naam.
Karibu.
Naam, asante sana.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ni kweli ndugu zangu kwamba maigizo yetu au mchezo wetu ulikuwa unagusa sana katika sehemu sawa ya tamaa, sawa. Ndugu wengi sana wanakatika kutokana na tamaa, na wanadamu sasa hivi wamefika kwenye kitendo cha kuvunja undugu, matatizo mengi kama hivyo tamaa, sawa.
Ndio.
Kweli
Lakini kwa nini al-akhi wewe uliweza kumwamini yule ambaye ulimkamata kabisa? Kwa sababu misemo inasemekana kwamba mkamatwa na ngozi ndiye aliyekula nyama, lakini yule uliweza kumwamini kwamba ni mkweli, na yule alikuja kujitetea kwamba mimi sijamtuma, ukamfukuza kabisa.
na
Kitu gani kilikupelekea mpaka kuchukua hatua ile?
ni kweli sawa. Yule kijana ni yani alikuwa ni ombaomba, ni maskini sana, sawa, na mimi huwa namsaidia mara kwa mara, lakini nikaona
Naam. Ndio. Na ofisi yako bila shaka ilikuwa haijui, au alikuwa anaijua?
sawa na alikuwa haijui, sawa.
Naam.
Kwa hiyo lakini moja kwa moja kwa yule mtu ambaye nimemuingiza siku hiyo ofisini kwangu, ndio yule ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ameenda na kitu kabisa kwamba huyu ni mwizi, sawa.
Naam. Ikakupa amani kabisa kwamba huyu hajapajua hapa isipokuwa yule niliyemkaribisha.
Na
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji.
Lakini hapo hapo inaonekana alisema, bwana yule hawezi kunifanyia hivyo.
Naam.
Kwa nini ulisema hawezi kunifanyia hivyo alafu baadaye ukaja kusema hapana bwana, mimi nadhani ngoja nimpigie simu aje?
kweli
Kwa nini?
na kweli yule kijana ni ndugu yangu sana na ni rafiki yangu, tumeshibana sana, tumesoma wote, sawa, tukiwa wote pamoja na tumeshirikiana sana. Kwa hiyo ndio maana nilimwamini na nikampatia kazi, sawa, yani awe mfanya biashara kama mimi, sawa.
Sawa sawa. Ukamuonyesha mahela.
Na kwa hiyo nilimwamini sana kama ndugu yangu.
Sawa sawa.
Na
Oh.
Naam, pia tunaweza tukarudi kwa al-akhi hapa ambaye alitupa shairi naye kidogo, hebu tupe kidogo mazungumzo.
Utenzi.
Mchezo uliuona na bila shaka maudhui kabisa ushairi wako uliendana vizuri.
Naam.
Naam.
Mchezo kwa kweli nimeuona na pia mada nimeipenda, kwa sababu ukiangalia sasa hivi jamii zetu zinaharibika kwa vitu kama hivi, na hasa hasa vitu ambavyo vinavyoharibu udugu ni mtu kupata wadhifa fulani, nyadhifa fulani labda ya uwezo Mwenyezi Mungu amemjalia kitu, basi anaweza akawa jamaa zake wa karibu akawaona si lolote si chochote.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Hajui kama ule ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa.
Lakini yule jamaa kweli hatima yake yule wa karibu ndo anakuja kukufanyia vituko sasa, na hasadi kama ambazo zimezungumzwa, na hata wewe katika utenzi ulizungumza kidogo masala ya hasadi, wale wa karibu ndo wanakuhusudu wale.
Pamoja na Naam, pamoja na hayo yameelezwa kwa namna nyingine ambayo yanaharibu udugu.
Naam.
Lakini pia njia nyingine ambayo inaharibu udugu, mtu kuwa na uwezo fulani, na kama unavyojua sisi ni wanafunzi ambao tumekuja huku kusoma, umeona bwana, ukawa na shida na lengo ambalo labda unaotaka kulijua, unataka kusoma la dini, basi mtu huyu ana kusoma dini bwana, hana mpango huyu, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atakusaidia, anashindwa kukusaidia, unaona bwana.
Ikawa ni shida. Naam.
Sasa baadaye inakuja wewe, Mwenyezi Mungu ndo amekujalia kwa nyadhifa fulani, basi yeye ndo anakuja sasa, anakuja anakutaka nini? Anakutaka shida fulani, umeona?
Wakati mwanzo ulipokuwa unahitaji msaada, yeye anaweza kukusaidia, hakukusaidia.
Ehe, hakusaidia, umeona.
Naam.
Kwa hiyo ndo hivyo, hizi nyadhifa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa tuziangalie sana, isipelekee tukaondoka katika umoja wetu wa nini.
Na Labda nirudi kwa al-akhi, kilichopelekea mpaka kumtuma yule kijana kwenda katika ofisi ambayo.
Akaibe magurusha, akaibe fedha, nini tatizo?
Naam. Naam.
Assalamu alaikum.
Afu ulimuelekeza kabisa draw ya chini. Vipi bwana, mbona umevunja uaminifu kaka?
Naam.
Tayeb.
Kutokana na yani kwa mtazamo wangu, kwa sababu nimekaa sana mtaani muda mrefu na nikaona kwamba ili swala likifanikiwa basi tutatoka vizuri, yani tutatoka kimaisha.
Naam. Naam. Naam.
Maana yake kweli alikuwa na pesa nyingi sana, umeona.
Tajiri. Sawa.
Na pili kwamba mimi moyoni mwenyewe nilikuwa na husda, ni kwa nini mwenzangu awe juu wakati tulikuwa wote tunasoma wote tunahangaika wote, jua letu mvua yetu.
Sawa.
Kwa hata kama ulishaambiwa kabisa hapa utakuja kabidhiwa, lakini ukaona hata huyu bwana kwa nini kanipita
Ona ngoja nichukue kidogo.
Kwa nini
bwana?
Kaona anachelewa.
kanipita?
Lakini
Shukrani sana, shukrani sana. Lakini wewe huyu jamaa kakushawishi, alafu baada ya kukushawishi ukasema lakini bwana mimi naogopa nitakamatwa, lakini mwisho ukadanganyika. Unaambiaje wenzako ili wasiweze kudanganyika? Karibu.
Kwanza ni msifu wana mashairi bwana. Naanza kutafakari.
Naam.
Limenigusa sana mashairi bwana. Asante bwana.
Kwa sababu ulipoambiwa hukutafakari.
Ukutafakari.
Sikutafakari.
Oh.
Naam.
Lakini kwa kweli kwanza nimshukuru director wangu Sheikh Saidi, asante sana kwa igizo.
Shukrani sana. Naam.
Kwa kweli ilikuwa Hatukujipanga, lakini Sheikh Said amefanya kazi kubwa sana.
Mashaallah.
Ndio, ndio.
Kazi kubwa sana, amepanga script vizuri, skrini amezionyesha vizuri.
Naam.
Ni hilo.
Naam.
Halafu pia kuhusu swali lako bwana, ilikuwa ni kuhusu kwenda pale.
Naam.
Naam.
Sheikh bwana, nilivyoagizwa niigize kwamba mimi nilikuwa niwe na familia yangu huko nyuma, nilikuwa na kazi yangu, nimefukuzwa kutokana na imani zangu za dini.
Naam. Naam. Mashaallah.
Ushanifahamu?
Naam.
Sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi mwanzo ilikuwa waendekezi mambo ya dini, nikafukuzwa.
Oh.
Sasa unakuta na kuwa mgumu kwenda kuchukua kile kitu, lakini nikasababisha kujenga dhana. Unajua tunajenga dhana kwamba nitie ukweli katika akili yangu kwamba nisiwe wrong katika dini, kwamba nakwenda kuchukua kitu cha huyu bwana mkubwa.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Ndio maana pale katika kujitetea nikasema vipi, ameniagiza nijichukue kitu chake kwenye ofisi yake.
Kitu chake. Oh.
Mnaelewa?
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Sasa lakini hapo hapo mtaani kuna mambo haya mengi sana.
No, no.
Kuna unakuta mtu anashawishiwa, bwana akafanya kitu fulani, mimi nina uhakika kabisa kiko vile. Ungependa kuwahusia nini vijana ambao leo hii wanaweza wakashawishika ili wajifunze kupitia igizo hili, kwamba anapokuja mtu kama alivyosema mshairi, tafakari. Wewe ungependa kuwashauri nini?
Kama alivyosema mshairi, neno tafakari. Neno tafakari alikuja tu katika lugha, lina maana bila shaka.
Mashaallah.
Kwa chochote utachoambiwa, wenyewe wanasema tafakari mara 70, si ndio hivyo?
Mashaallah. Naam.
Sasa unapoambiwa kitu tafakari. Ndio maana Mungu hakukupa akili kutofautisha na mnyama. Kwa hiyo utapoambiwa kitu kaibe, fikiri, nikiiba napata nini, nakosa nini, nakosa na nini, nahisi utaacha.
Naam. Mashaallah.
Na je, ukiiba utakachokiiba kweli kitakudumisha mpaka unakufa?
Naam,
Lakini kaka Suleiman, mimi na wewe tuzungumze.
Naam.
Angefanikiwa kuchukua ile miela, wewe na sisi tungegawana?
Bwana, kwani si yeye mwenyewe angemfuata tena aliyemtuma?
Yaani at least ile miela ile angeichukua, alafu angekuja kusema kaka Suleiman, milioni 1 hii hapa.
Unajua kawaida ya. Mimi nakwambia yule aliyemtuma tu angemfuata.
We mtangazaji kanunue gari uende.
Bwana, swali linarudi kwako.
Shukrani sana. Naam.
Yule aliyokutuma ungemfuata kweli? Zile pesa ulishazitia tayari mkobani.
mimi nimeagiza, sikwenda kwa ajili ya kuiba pale, mwizi ni yeye bwana. Mimi niagiza nikachukua pesa yake bwana.
Ai. Naam.
Nimekwenda nikachukua pesa yake nikarejesha, lakini nilikuwa nategemea nitapata chochote.
Kwa ulijitakasa kabisa kwamba ufanye dhambi.
Nijitakasa hivyo bwana.
Subhanallah.
Lakini nilikuwa
Na hivi ndio wanavyofanya watu wengi kabisa katika akili zinapowapelekea kufanya makosa, basi wanahisi kwamba Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim atawasamehe.
Mashaallah. Eti. Naam. Mungu atanisamehe. Lakini kikubwa zaidi kwa Suleimani, sisi tumejifunza kwamba mada yetu ilikuwa inazungumzia kuhusiana na kwa mambo gani yaliyopelekea udugu wa watu fulani kuvunjika.
Naam. Naam. Yaliyopelekea udugu fulani. Kwa hiyo tumewaona waliokuwa ndugu.
Hawa ni watu fulani, kuna kitu kimesababisha udugu wa yule jamaa na huyu ukavunjika.
Naam. Naam.
Lakini hiyo nilikuwa katika kuwafunza watu. Hiyo iko kinadharia kabisa.
Naam, naam.
Na watazamaji wetu tunapenda waichukulie katika maisha ya kawaida, kwamba katika maisha ya kawaida inatokea sana hii, hata katika familia, mke labda wale mathna wa thulatha wale wenye wake wawili wanatokea sana, mke mmoja kasawishiwa hivi, mke mwingine tayari kamaki, inakuwa ni fujo, lakini kumbe ilikuwa ni kitu tu nadhani kama igizo letu lilivyokuja.
Ndio. Ndio, ndio.
Mashaallah, Allah alipe kila la khair, wallahi alhamdulillah, Allah alipe kila la khair na shukran.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, basi tukimaliza mchezo wetu kama Al-Akhi Ibrahim alivyohitimisha kwamba hiyo jamii fulani ndio ambao ndugu zetu tumewaona hapa, na sababu ni tamaa ambazo tumeziona. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah endelea kukaa na televisheni yetu katika vipindi vifuatavyo.
Tudumishe udugu.
Naam.